Katika hali isiyo ya kawaida, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Hamisi Magomba, mkazi wa mji wa Mikumi, wilaya Kilosa, mkoani Morogoro, amefunguka mbele ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamadi Masauni namna alivyofanya kazi ya ujambazi kwa zaidi ya miaka 30. Hamisi anasema kutokana na kitendo hicho amehukumiwa jela kwa zaidi ya mara tatu kwa miaka kadhaa, kisha kutolewa kwa msamaha, lakini kwa sasa ameamua kuwa mtu mwema na kutumia nafasi hiyo kumwomba radhi waziri wa mambo ya ndani ya nchi na kuahidi kutorudia tena.
Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza napenda kujitambulisha, jina langu naitwa Hassan Ali Mangoma, ni mkazi wa hapa mjini Mikumi. Kero yangu kwanza kubwa ilikuwa naomba nitoe kwanza maelezo mafupi. Naomba maelezo yangu yatafuatana na kero nitakazozitoa. Mimi kwanza nilikuwa mwizi kitambo kabisa. Niliacha wizi, niliacha ujambazi, nilikaba. Nipo hapa mjini, nilipigwa tasfishen na polisi Mikumi. Niondoke nihamie kwetu, nikapigwa bunduki nyumbani kwetu. Bahati mzuri Mungu alinijalia nikaacha hivyo vitu, nikarudi Mikumi mwaka 2000 na mwaka 1990. Nikaomba kituo, bwana, siwezi kuiba tena, naomba mnisamehe, nimerudi hapa nyumbani nimepazoea. Wakaniambia basi kaa kwa utaratibu, fanya maendeleo yako. Nimeshukuru mpaka leo naendelea kuishi. Nilikuwa nimeuza bange kipindi hicho na niliruhusiwa na mheshimiwa mkuu wa kituo Ndashao marehemu. Nikauza bange na bange nimeachana naye. Alikuwepo mheshimiwa Mnua hapa. Mheshimiwa Mnua akaniambia, kijana, kazi haikuwezi, fanya biashara zingine. Nimeachana nazo mpaka leo, nina mwaka wa 12 toka nimeachana na kazi hizo. Sina kazi, nakaa tu Mikumi. Maelezo yangu mafupi kwanza hayo. Kero yangu ya kwanza, nimedhulumiwa haki yangu hapa na Mheshimiwa Majembe, mwenyekiti wetu wa hapa mjini. Mali aliyonidhulumu ni pesa, ilikuwa 200,000 ya biashara. Ilikuwa biashara nafanyia Ifakara, naleta samaki hapa Mikumi. Kuna kijana wake nilimpa ile pesa nifanyie, niletee umeme pale haraka nyumbani. Akakaa na pesa yangu mpaka nimeshindwa kufanya biashara mpaka leo nakaa tu sina kazi. Ile pesa nilimwambia bwana Majembe, hii pesa ya biashara inatakiwa unipe kwa haraka. Tulienda mahakamani, mahakama yeye alivunja mahakama akasema atamaliza matatizo nyumbani. Pesa nilipata 10,000 10,000. Mheshimiwa, unaweza kufanya biashara unapewa pesa 10,000 10,000. Hiyo kero yangu ya kwanza. Kero yangu ya pili, mheshimiwa, nimechukuliwa shamba letu kule, tulikuwa watu 28 Kikwalaza. Yale mashamba tumepewa viwanja. Nilichukuliwa eka 5, lakini nimepewa uwanja mmoja. Katika uwanja mmoja wenzangu wamepata hati, mimi sijapata. Kama watu 8 hivi hatujapata, wenzetu wetu 20 wamepata, na tunatakiwa tukakope pesa benki. Sasa tunashindwa kupata pesa na kazi sina, nimekaa tu. Naomba nifanyiwe haraka nipate hati yangu niweze kukopa pesa benki kwa msaada zaidi.
Kwa ujasiri aliouonesha ule na mfano mzuri wa kuigwa watu wengine ambao wanafanya uhalifu, kwamba kumbe inawezekana kuacha uhalifu na maisha yakaendelea. Na kwa aliyozungumza nadhani tukimchangia kidogo itamsaidia saidia akafanya mambo mengine. Nikamwambia sawa mheshimiwa mbunge, basi wewe mzee umesema na mimi nitaubeba huo mzigo. Mbunge anaanza. Mimi na mimi zangu nitampa yeye, atamletea. Kwa akasema yeye atampa 50,000 na mimi 50. Na mwenyekiti anatoa 50 hapa. Kwa mzee bwana, usimsumbue mwenyekiti tena. Mwenyekiti wema wake kukusaidia wewe. Imekuwa yaani yeye wema wake anakusaidia, anakwenda mpaka mahakamani pate hela zako. Wewe unamsikizia yeye ndo aloiba. Hiyo sio tabia nzuri. Umeacha wizi, uache uongo. Si ndio? Yuko wapi ndugu Hassan? Hassan njoo. Nashukuru. Mwenyekiti amenitolea hapa. Mwenyekiti oye. Hii 150,000 bwana. 100,000 ametoa mwenyekiti, 50 amenitolea mimi.
50 ametoa mheshimiwa mbunge. Sasa kuanzia leo swala hili la deni, kama unataka kuendeleza deni lako fuata utaratibu wa mahakama. Huyu mwenyekiti huyu usimuingize katika matatizo ambayo hamhusu. Na nyingine wanaongezwa hapo. Si 200,000 ishafika hiyo?